Tumekaa mwanangu, ile nakumbuka pale kwa saa 12 kasoro, saa 12 kasoro, mimi nipo na ndugu yangu hatua kwa hatua.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tukafika tukatoka road pale tumekaa hapo, hatuna kitu, hatuelewi tunafanyaje.
Yeah.
Umeona safari tunaitaka, umeona ya kwenda South, afu hatuna ya turudi.
Mm. Ya kwenda South, alafu hela hamna, mnafikiria tunataka turudi Bongo tukajipange.
Na pia ambao kosa pia lingine ambalo pia nilichokuja ukiona pale kwa mzee tukutakiwa kubweteka, yani kama alituwekea dawa. Bwana tulikaa almost kama wiki mbili sijui ile.
Mm. Yeah, imekaa kweli.
Umeona? Yani pale sisi tutakiwa yani tuchezeshe chapa. Kwa ina maana yule mzee na si hatujui bwana, binadamu kila mtu anajua.
Ah, kweli. Yeah, sure.
Lakini sio mbaya.
Mm.
Umeona bwana, sisi tukakaa pale saa 12 kasoro mimi na ndugu yangu tukatoka tukaenda road.
Mm.
Tukakaa kale kapita la kwanza.
Mm.
Piga mkono. Kataa.
Mm.
Unajua tena. Piga hapo kwenyewe anavyokuambia road tumetembea umbali mrefu.
Mm.
Sio kwamba road ukajua kutoka hapa hadi hapa.
Hadi hapo tu.
Ni kipande sana.
Ni kipande baba.
Na changamoto kutana nazo za kutosha sana.
Mm.
Kipande.
Mm.
Umeona? Kweli mwanangu tukapiga road mkono tena wale wengine. Kataa, ikabidi tukae tusikilize.
Mm.
Hapo hatuna kitu, hatujala, njaa zinauma.
Mm.
Umeona, tukapeana moyo tu, bwana mwanangu kama vipi hapa?
Mm.
Tena jinsi geuke.
Pane kiume tu.
Kwamba muende sasa South au mrudi Tanzania,
Yaani hapo tugeuke nyumbani tena. Tundaje sozi huna kitu.
hauna kitu, unafikaje?
Umeona? Sawa ndio unaweza ukaenda haya unatokaje tokaje pale ulipo hadi ufike. Umeona?
Mm.
Passport isipo lakini sasa inakuwaje? Unaingia vipi?
Nauli, unakula nini njiani?
Umeona? Sababu kuna sehemu ambayo tulikuwa tumekaa mimi na mwanangu South Africa pale kuna naiona kabisa ni mataa kabisa.
Mm.
Mwenyewe mzee anatuambia South Africa.
Ah, ukiwa hiyo sehemu
Mwenyewe anatuambia South
Ile pale ile.
ile pale.
Africa ile pale tunaiona. Pale ndo South Africa, pale ile beach yetu wa Bongo, sema ndo hivyo. Sasa unajua mzee tena mzee mwenyewe kama muuni.
Mm.
Ile ndo beach letu, yani ile nchi unajua itakuwa Tanzania, sema ndo hivyo tu.
Mm. Baharia.
Unajua mzee anatuambia sisi, yani ile beach la pili ilibidi liwe Tanzania, unajua itakiwa ile.
Ah, na anaongea hivyo.
Unajua sema ndo hivyo.
Mm.
Huku kwetu kwanza.
Mm. Mm.
Unajua mzee mwenye muuni.
Kama anawajaza fulani hivi.
Ya tujaza fulani.
Tuliza upepo yani ile hapo wenyewe kashatu wewe acha tu matatizo tu ya majanga.
Du.
Hapa sio poa.
Sasa hapo sasa mbele kwenda inashindikana, kurudi nyuma inashindikana, maana pesa tena kurudi huku nyumbani hatuna na hela kwenda kule mbele si hatuna.
Mm. Bwana. Hamna.
Sasa ndo ndugu yangu naambia bwana sisi wanaume hapa sasa mwanangu mbele ishakuwa ngumu, kurudi nyuma ishakuwa ngumu.
Mm.
Tuko
Mm.
Kwa katikati.
kati kati hapa.
Hiyo sio poa baba.
Tunafanyaje?
Mm. Da kweli.
Maana pale mpakani niwezi kupita pale bila kutoa kihela kidogo ugongee pasipoti ile, kwenda tena mbele utakutana hivyo hivyo na mazingira, yani
Yeah. Mm. Mm.
Kila kitu hela.
Mm.
changamoto kila kitu hela.
Kila kitu hela.
Mm.
Sasa ndugu yangu hapo tumekutana na msiba mzito.
Du.
Au msiba sasa wenyewe ubebeki. Ila ndio hivyo tu, Mungu mkubwa.
Okay.
Ndugu yangu mimi nikamwambia bwana, hii yenyewe Msumbiji hapa tukivuka tu kusema kurudi, maana pale tulipokuwepo Beach Pemba hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kurudi huko paka kuja kupata boda ile ya Msumbiji kurudi Tanzania.
Mm.
Hapo ni kipengele changamoto.
Kipengele kuna kipande.
Sasa nikampigia ndugu yangu mahesabu nikamwambia bwana, hapa tena kurudi tena paka Tanzania ile tuvuke Mtwara ile.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia bwana, mimi mkoa ule nyumbani na ndugu zangu, sasa hapa tupambane tu turudi tu.
Mm. Sawa sawa. Ah, sawa sawa.
Turudi paka boda hapa.
Mm.
Kweli mimi na ndugu yangu sema kweli na ule kwa hatuna. Ila bwana Mungu si asumani. Sema kweli bwana, binadamu bwana, kuna binadamu kweli wana mioyo.
Mm.
Nataka kutembea tembea kwetu nini, unakutana na watu wanaotujua, yani kuna watu unakutana na watu fahamiani, ni watu kule kule Msumbiji.
Mm. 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 Mm.
Lakini kidogo kuna watu Kiswahili wanakijua, wanakielewa.
Wanakielewa.
Kwa sisi wenyewe kama ndugu yangu hapa, matatizo yetu inabidi tuwashirikishe watu.
Mm. Mm.
Na kweli tunapita sehemu kutawashikaji tunashirikisha watu, wanapata vibarua vibarua nini. Watupambania pale bwana njiani, tunapambania tu mazingira hapa tupate hata hela ya kula, japo hela yao wenyewe haina thamani kivile.
Na mnafanya. Mm. Mm. Mm.
Kila ambaye mwanangu hatuna jinsi. Kwa hiyo tukawa tunapambania sasa mule mule katika mashamba nini na kila kitu, yani kwa hatujajibwetesha kusema tumejilegeza. Sasa inabidi tukaze kama kiume, maana tushafeli.
Ukiangalia hata hayo malori yenyewe mlikuwa mnataka kupanda bado watawaambia watawachaji hela.
Na malori tena pia pako kurudisha kule nao watataka keshi.
Bado hela. Tulijaribu sana kuomba mwanangu, lakini mwisho siku tulikosa.
Tulikosa. Lakini wale wale binadamu wanaoishi katika ile nchi ya Msumbiji wapo wengine wema, wengine wabaya, lakini ndo kama Mungu akatukutanisha na watu ni mwema tu mshikaji.
Tukapata mtu mwingine akatuelewa, ndio akatuonyesha mananiliu machodo bwana, kupiga piga kazi kupata pata visenti na sisi kula.
Mm.
Kwa tunakaa kwa hiyo tukajipanga. Kwa siku sasa hapo kwenye kurudi tukakuja Mtwara kwa ndugu
Mm.
wa mwanangu.
Mm.
Pale bwana tulipanda gari tukalipia hela.
Mm.
Tulimpata naye alikuwa ni yule mbongo, si unajua tena bongo wengi wale wanaendesha magari makubwa.
Ah, yeah, mtakaa. Mm.
Akatufanyia bwana ile bei yetu, tulimpa shilingi ngapi? 40 tu.
Ya.
Mm.
Tuambia wadogo zangu bwana nyinyi. Kwanza tulikuwa tunaweza hata tusingempa kitu ila kutokana na ile unajua bwana wa binadamu.
Binadamu, yani mtu anapokusaidia bwana, unaona chochote kitu, naona mtia moyo bwana, kama si kweli.
Mtu anakusaidia afu na chochote kitu unampa tu. Arobaini tu akatusaidia mpaka Mtwara pale. Kutoka kwa ndugu ya nyumbani
Kwa hiyo tena safari ikawa tena mkapitia upande wa
Safari
tena nyumbani tukapitia Mtwara zake ndugu yangu.
Mtwara kule kwa ndugu zake na Hasanali. Mm.
Pale hapo tulikaa kama miezi miwili.
Mm.
Unajua.
Au mlikuwa mnaona aibu kurudi Bongo?
Hapo aibu.
Sio kuna nini aibu Bongo, yani pale yenyewe mimi nimekutana na wajomba nini hapa halisi, kaambia bwana, si mimi na jamaa yangu hapa tulipita tu juu juu tukafika paka boda pale Tanzania kuingia Msumbiji na tukasogea paka Beach Pemba huko, tukamuelekeza hali halisi yote, kama tulikutana na bongo mwenzetu mfaza tu mtu mzima na mwanamke wake na wa kibongo, karibisha ndani kwake na kila kitu, katupa difunguo tukaweka mabegi yetu, yani kitanda fresh yani.
Eh. Mm. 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 Mm.
Lakini mwisho wa siku ile ndio siku chomoka, ndo nampa story mjomba ya bwana ulifaza akashatupiga kama 400,000 ile penyewe ndo kunatuvusha sisi kuingia South Africa.
Mm. Da kweli.
Kwa pale naye ba mdogo bwana na yule mjomba yule ndio bwana, sasa hapa mbidi msubiri, maana kipindi kenyewe sio kipindi cha mavuno.
Mm. So okay.
Yani hapo tusubiri tena sisi tupate nauli ya kurudi huku.
Mm. Ah, ndio sababu mkakaa miezi hiyo miwili hiyo, mkakaa muda mrefu.
Tukakaa miezi miwili pale Mtwara pale.
Mm. Mm.
Kweli na ndugu yangu tumekaa sana Mtwara pale.
Mm.
Kama nyumbani tu, maana kama mimi ni kwangu, wewe mwenyewe ni kwake.
Oh, yeah, kwa mjomba, yeah, sure.
Ya, kabisa.
Kabisa. Mm.
Tukakaa na miezi miwili pale. Kweli mpaka inafika kipindi cha mavuno, kuingia na mjomba mashambani na jomba wengine saidia saidia kuvuna, si mtama huo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa siku kafika siku za kwenda kwenye mauzo kuuza, ndio tukapewa kama 200,000 mimi na jamaa yangu, tukaturudisha sisi huku Bongo, na nyingine tukafanya fanya matumizi njiani, mpaka sasa hivi tuko mtaani, lakini bado tujakata
Mm. Mm. Mm.
Nikata tamaa kwa
tamaa.
Eh, sasa.
sababu msafiri kafiri.
Lakini hapa yenyewe naambia tu
Mm.
Msafiri kafiri.
vijana wenzetu, yani South Africa yani sio sehemu ya kuichukulia masiara, yani safari yake na changamoto sana.
Mm.
Kwa hiyo uko njiani sio unakutana labda na mbongo mwenzako, na kuna wengine pia tumewakuta majamaa nao wamefelishwa kama tulivyofelishwa sisi.
Ukamwamini tu. Mm. Mm. Wako hapo Msumbiji.
Wako hapo hapo Msumbiji na wanaishi hapo hapo, na wao wenyewe ndio
Hawajafika hata South.
Wengine wameshaka, yani
washakuwa
Ndio
wamekaa hapo hapo.
na washakuwa machori, yani wanavizia wabongo wanaotoka huko, unaingia mara kwanza nao
Yaani utapeli nje nje.
wanakupiga.
wanakupiga, ndio maisha yao.
Utapeli nje nje.
Kwa hiyo wamekuwa tena wazawa tena. Yaani kama sijui sawa sawa.
Yani wao ndio washakuwa wenyeji, yani nao wanavizia mafolena, ni design, yani mkiingia pale tu ile boda Msumbiji mmeshuka, wanachanganyia mafaili pale, mkijichanganya wamechukua kishia zenu, mwisho wa siku wanawacha pale, na wao wanapotea, wanachangia panda.
Mm. Mndakoneza South njia panda.
Yaani kikubwa tu watu, mtu kama mtu atakusafiri tumejifunza, unajua kila kitu ni kujifunza.
Mm.
Yaani mtu utakusafiri wewe kamili, alafu don't trust anybody. Usimwamini mtu yoyote.
Usiamini yoyote yule.
Ukaona labda hapa mimi ndo nitapata labda nanili solution ya matatizo yangu au labda hapana.
Mm-mm.
Yaani kama unatoka wewe kama wewe, labda mimi na mwanangu huyu tunafunga tena buti au sio?
Basi kwa mfano kama pale ile hela ya msingi iache ndani, manake mngekuwa mmeipigilia
Ya
Tungekupo nayo sababu katuzunguka.
mmetoka nayo nini.
kwanza ule mzee mimi nakumbuka kuna kauli moja alikuwa akatuambia, bwana, kama mna hela zenu, maana Msumbiji yenyewe imechafukwa, si unajua.
Mm. Mm.
Mnaweza mkakuta msitembee nazo, yani kama mna keshia zenu inabidi mzihifadhi ndani hapo.
Msitembee nazo. Ah.
Kwa kumbe katu
Yani kama katuzunguka nyuma panzia, yani kacheza na akili zetu, na sisi tukaamini yule si mwenyeji pale
Mm. Mm. Mbongo mwenzenu
mwenyeji
Msumbiji, na
nini?
jua.
mbongo mwenzetu, kwa maisha pale yeye yuko muda mrefu, anaelewa maisha pale.
Alafu maarufu sana mwita Chimwano.
Ya.
Ah, kweli. Kwa kule.
Chimwano, Chimwano.
Ya.
Mm. Du.
Unaona bwana. Chimwano.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakatiza napita, sawa? Nimesikia mnazungumzia na kulikuwa na washikaji hapo, naona wametembea wale wengine.
Washikaji watoka.
Ya.
Yeah. Naona mpango wao ule ule. Yaani lenu moja na wao kama kutaka kwenda South au
Washikaji wenyewe. Ya, yani hapo si maskani wetu wanapeta bichi waendao.
bichoendao hapa.
Mtafutaji achoki, ya, yani si hatuchoki.
Nakubali.
Yani ile bichi la waendao, washaondoka washikaji kibao. Yani mpaka hii maskani yetu hapa
Washikaji wengi sana.
Mm.
Yaani tumebakia yani ndio hivyo.
washaondoka washikaji kama 15 hivi. Kwa miaka tofauti tofauti.
Na wote wanaishi South Africa.
Ya, wote wako South Africa, kuna wengine wako Jozi, wengine wako Debeni.
Wote South Africa, Pretoria, Cape
Pretoria uko wapi?
Wako miji tofauti tofauti.
Town,
Mm. Na maisha yao fresh tu mnavyowasiliana nini.
Maisha yao fresh kabisa.
Ya.
Tunawasiliana ndio kama hivyo, hatukatishi tamaa kama
Kwa hiyo maana nyie hata nyie mkitoka hapa mlivyokuwa mnaenda, maana mngefikia kwa wao.
pia papo maana tuko tuna communicate, tuna communication nao.
Ya, mawasiliano tulikopo nayo. Yani sio kama tuko tunaenda tu kama vipofu, yani tunaendaenda mbele hatujui tunachoona nini.
Yeah. Sisi tuko kwa
Yani tuko tuna
Na
kamili.
uhakika.
mm.
Sema ndo vile tu changamoto hapa katikati, lakini bado yani tujakata tamaa.
Okay. Na mlichokuwa mnaenda kukifanya kule, kazi gani mlikuwa mnaenda kufanya?
Kwa harakati tu za
Harakati.
Ya harakati yani tukutana nayo tu harakati ilikuwa imenyooka.
sisi unajua tukujichanganya. Kujichanganya.
mimi napita nayo.
Jichanganye. Yeah.
Huko Bongo vipi kwani? Yaani kwa mfano
Bongo kwa kweli bwana.
Bongo joto.
issue ya kuingiza income kwa Bongo.
Bongo joto, bongo joto kaka, bongo jua kali.
Bongo jua kali.
Afu ujue nini kuna ujue huku kuna ile kushikana sana mikono.
Mm. Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Sasa kama mimi kwa upande wangu nikiangalia, yani sina hata kusema ndugu alikopo katika channel fulani, labda yuko katika sehemu yani kitengo fulani, labda nishike mkono nikapata kazi yoyote yani kwa hapa Bongo.
Kwa hapa Bongo.
Mimi naona kabisa maisha hapa Bongo bwana
Mm.
Yaani joto.
hiyo tafu siyawezi, lakini mimi naamini moyo wangu kabisa na akili yangu inanisukuma South Africa.
Kwenda South Africa. Kwa hiyo unaamini ukifika kule kila kitu kitakaa sawa.
Ya mimi kwa imani yangu naamini hivyo.
Okay.
Namtanguliza Mungu mbele na kila hatua dua yenyewe
Mm.
Kila tu dua ya.
tunasemaga.
Tutafika tu.
Mm.
Umeona bwana? Kwa sababu tunaangalia penyewe sometimes kuna kipindi tulikuwa tunatoka tunaenda viwandani humo kwenda kutafuta hata ajira za kupata elfu fulani.
Ah, hapa hapa.
Si unajua bongo.
Mm, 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 mm.
Unakuta mmekaa pale nje yani. Siwezi nikatolea mifano ni kampuni gani na kampuni gani kampuni gani au vipi?
Oh yeah, kampuni gani? Yeah, usikutajwa, yes, yeah.
Siwezi kutaja.
Mm.
Lakini unaenda nje pale mwanangu unakaa mpo wengi kibao, lakini mwisho wa siku sana wanachukulia watu wale wale wanaojuana. Si unajua zile fulani fulani, fulani fulani.
Ah, watu watano sita mnaitana majina. Mm.
Sasa unakuta ile mwanangu sio poa.